Ahmed anayejulikana kama CBK aje aweze kuendelea na ratiba yetu ya siku ya leo. Naomba tafadhali aje mwenyekiti ambaye ametupangia siku ya leo aweze kuendelea na ratiba ya siku ya leo. Karibu sana Mohamud.
Thank you very much. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Prime Cabinet Secretary, Minister of Health, Permanent Secretaries, government officials, and I can see a horde of imams. Salam alaikum. Salam alaikum tena. And Your Excellency, before you is a congregation of 9,000 imams, and from all corners of our republic. These imams actually are drawn from every county, every constituency of the Republic of Kenya. And Your Excellency, through me, they have expressed their sincere appreciation for your humble invitation, which for the first time in the history of the Republic of Kenya, we are having imams engaging with their president. Your Excellency, that in itself is telling a lot about how they feel. People have traveled from Mandera, from Lodwar, and Your Excellency, the most amazing thing is that these imams volunteered to come by themselves. There were no buses to bring them, so you can see the love they have for His Excellency and the country. And Your Excellency, the imams, actually I call them, they are the pulse of the society. They are the ones who feel what, if the society, if there is any sickness, if there is any joy, these are the people tunaweza kusema hawa ndio the pulse ya ground yetu. And 9,000 of them, I'm sure today, are privileged to actually come and join you. And most of them actually had breakfast and they could not believe it. So we want to say thank you for your magnanimity. And Your Excellency, one thing that we will echo is that each one of them have been actually been trying to arrange all the logistics. One thing which they are all echoing is that for the first time, they feel that they are Kenyans. They feel that they have a sense of belonging and dignity, which is more important than any infrastructural development other people are talking about. You have restored their dignity, Your Excellency, and I'm sure most of them will speak to that. Now, without wasting my time, I'll try to mix both English and Swahili and Samburu. You know I'm from Samburu. So, Your Excellency, now I will invite the representative of SUPKEM, Juma Musa, to come and give his remarks. Juma, una dakika 2 tafadhali.
Thank you. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa mtukufu Rais wetu Daktari William Samoei Arap Ruto, mawaziri walioko hapa, Waislamu wote, mashekhe waliohudhuria hapa, assalamu alaikum warahmatullah. Mmefurahi? Asanteni sana. Furaha yetu leo, Mheshimiwa Rais, tumekuja hapa Ikulu, tumeadhini hapa, tumeswali hapa bila kusumbuliwa, bila kukatazwa, na hii ni neema kubwa sana. Kwa heshima ambayo mtukufu wetu wa Rais ametupatia leo, lazima na sisi turudishe mkono. Kurudisha kwetu mkono ni kueneza amani, na amani ile ambayo Bwana Rais anaendeleza katika nchi Tunaifahamu namna vile anavyokashifiwa, anavyotukanwa, anavyokabidhiwa na hajibu. Anajibu kwa kuonyesha tabia njema. Na sisi kama Waislamu tumefundishwa kama kwamba tuwe na tabia njema, na tabia njema ndiyo Uislamu. Kwa hivyo kama mtu ama kiongozi anaonyesha tabia njema, na sisi wafuasi ambao tunamfuata, je, tuna haki ya kuungana na yeye au tunakaa kusikiliza wale warongo? Swali kwenu Waislamu. Asanteni sana. Hiyo ni ahadi ambayo mumechukua katika Ikulu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesikia na malaika wameandika, na tusiwe ni watu ambao tumesema kwa mdomo lakini ndani ya roho hakuna. Yale ambayo tunaizungumzia leo iko ndani ya rohoni mwetu, na Bwana Rais, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaomba Mwenyezi Mungu kama kwamba wewe una nafasi ya two term, na lao sheria ingeruhusu hata third term ingewezekana kwa kazi yako ambayo umetufanyia. Kwa haya machache, Waislamu, tukirudi nyuma, hawa wote ni viongozi maimamu. Hawa maimamu kila kipindi mnaswali swala tano kila siku, asubuhi, adhuhuri, alasiri, magharibi na ishai. Yale ambayo mtakayofanya mnajua nyinyi wenyewe. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Juma Musa. Nafikiri hiyo ni maoni ameilete. Now, sasa nataka nimkaribishe and Sheikh Abdallah ambaye ndiyo Council of Imams of Kenya. Sheikh Abdallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa dini wa ba'd. Mheshimiwa Rais, Waziri Mwandamizi, waziri wetu wa afya Sheikh Aden Duale, siku ya leo ni siku muhimu sana. Kwa mara ya kwanza maimamu kutoka sehemu mbalimbali za Kenya katika wodi zote, kwa mara ya kwanza katika history kuja kuadhini hapa na kuswali salatu fajri kwa jamaa bila kuwekwa na tatizo lolote. Kwa hivyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa heshima ambayo umempa maimamu. Ni kwa mara ya kwanza. Huwa tunaambiwa tu ati kuna kanisa, tunasema kwamba na Waislamu nao wana nafasi. Leo tumepata nafasi na tena tumekula vizuri sana. Asante sana, na maimamu wanashukuru kwa hilo. Mheshimiwa Rais, hawa maimamu ni watu ambao ni wasomi, wamesoma ile mambo uliyozungumzia juzi ukiwa kule Mandera, mambo ya duksi na madrasa. Kwa hivyo hawa sio watu ambao hawajasoma, ni ile lugha tu ya Kiarabu na huko na Kizungu. Kwa hivyo kwa heshima ambayo ulizungumzia kule na ukaahidi kwa kupitia kwa waziri wako wa elimu aweze kuangalia mambo ya duksi na madrasa, tutashukuru sana ili hao maimamu waweze kujumuishwa katika shughuli zako zote ambazo waweze kupata ile ajira yao. Tutashukuru sana Mheshimiwa Rais, na hasa nikiwa kiongozi wao wamenituma nizungumzia mambo haya. Mheshimiwa Rais, kwa kweli wasio na macho ndio haoni, lakini wale ambao wana macho bila shaka wanaona maendeleo ambayo yanaendelea katika nchi ya Kenya kwa kipindi cha miaka 4. Sisi Waislamu tunaambiwa kwamba ahibba linnas ma tuhibbu linafsika, pendelea ndugu yako Muislamu lile ambalo unapendelea nafsi yako mwenyewe. Tunaona kwamba ndugu zetu wa Northeastern walikuwa wamesahulikwa sana, lami ya kwanza wao ndio wamepeleka kule, kwa vile wale wakipata pia sisi huwa tunafanya tumepata, tunawashukuru kwa hilo. Kwa hivyo kwa hilo tunakuombea Mwenyezi Mungu akuzidishie Na vile wanavyosema hapa two term, sidhani kama kuna mtu mwingine atapinga. Sisi ndio tuko kwa msikiti na tunahubiri inshallah. Mheshimiwa Rais, ndugu zetu wale ambao wako na qualification, ni serikali yako ya kwanza kabisa kuhakikisha kwamba Waislamu hawabaguliwi. Na tena ndugu zetu wale ambao wamefaulu, unawapa zile nafasi ambazo ni sensitive kabisa kuhakikisha kwamba una imani na nini na ndugu zetu Waislamu. Kwa mfano, hata sekretari wako jenerali wa chama UDA Hassan Omar ni Muislamu. Tukiangalia ndugu yetu Muhammad Amin Muislamu. Tukiangalia upande mwingine naona Nurdin Haji Muislamu. Sasa kwa nini tusikuweze kukuonyesha kwamba tuko pamoja na wewe kwa dhati, kwa hali na mali, mpaka tuona kwamba kipindi chako kimekwisha? Mheshimiwa Rais, watu wanazungumzia kuhusu SHA sijui nini, lakini kwa hakika hii inafanya kazi. Sisi ndio maimamu tuko kule msikitini, ile changa changa ambayo tulikuwa tunachangia watu saa zote imepungua. Lazima tukubaliane na hilo. Mtu anaenda huko anafanya nini? SHA inamsaidia. Sasa hii mambo umetusaidia, watu hawataki tu kuona, ni wale ambao hawapendi kuona kwamba jambo zuri umelifanya, ni watu wa kawaida. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atatusaidia na tutafaulu katika mpango yetu. Mheshimiwa Rais, maimamu hao ambao wamekuja na mimi nilikuwa ndio chairman wao. Headquarters yetu ni kule Mombasa, lakini tuna matatizo saa zote ya kulipa renti. Tunaomba tu kwa utapata nafasi kwa uwezo wako, hata kama ni nyumba tuwe na tuache mambo ya kulipa rent na tuendelee kuwa na ofisi ambayo ni ya kudumu. Inshallah tukalia bila kuwa na wasiwasi. Mwisho kabisa, tunatoa uhakika kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akitupa uhai na afya, tutatembea na wewe bega kwa bega kuhakikisha kwamba kipindi cha pili umerudi, na hawa Waislamu pengine wanataka tu ile ama imamu ataka ile support kidogo ya kuwasukuma sukuma, ili wakipanda pikipiki wakienda pale tunatafuta kura kwa amani, hataki fujo, kubembeleza. Yule ambaye anakubali tuna nini, yule ambaye hataki basi tutazungumza naye polepole inshallah, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafaulu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alafa minkum. Asante.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Abdallah. And nafikiri Sheikh Abdallah amefafanua maoni. And Your Excellency, I want just to make a testimony. The other day, my brother had an accident. The bill was 1 million shillings. SHA paid 750,000. I am actually a living testimony of a beneficiary of SHA. So nataka Waislamu wote tujiandikishe, na kulikuwa na fatwa ilitolewa 2017, ile fatwa ya National Hospital Insurance Fund. Ikasemekana hiyo National Hospital Insurance Fund ni sharia compliant. SHA ni sharia compliant. Tafadhali mujiasili ndio nyinyi wote mufaidike naye. Serikali yetu iko tayari kutusaidia sisi wote. Now, and Your Excellency, may I now have the pleasure kumu-invite Representative ya NAMLEF, Kasim Ochiba.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Your Excellency Dr. William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, distinguished guests, respected leaders and brothers and sisters. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Before I make my presentation, I have a small presentation to make to the head of state. When the president became the president for this term that is about to end, I was one of those who celebrated in a style, and actually I slaughtered my only cockerel.
And it has been so painful that I was not able to meet the president and tell him that I lost my cockerel because of your victory. Now, the unfortunate part of it, Your Excellency, when I came to visit you today, I was given only 2 pieces of chicken. I'm just hoping that after this, you are going to see how to compensate my cockerel as I plan to give you another vote. Your Excellency, thank you very much. Thank you very much. I stand here as a leader under National Muslim Leaders Forum, NAMLEF, representing Western Kenya, but I'm sitting in for my bosses in Nairobi. I have one particular request for the Muslim community. Daktari, kindly, we only have one Muslim college called Mikindani in Mombasa for a very long time. And for that reason, we are not able to produce sufficient teachers to teach IR in this country. So with a lot of humility, I know you are a man of action. When you want something, you come and say that next, nimepanga na nimetenga. This one tenga na ikue, Daktari. So kindly, we are requesting that you add us another Muslim college like Mikindani, the one we have in Mombasa, to teach teachers for IRE. And this college should be in no other than Western Kenya. The reasons are two. Muslims in Western Kenya were slightly disadvantaged. Our brothers in Northeastern, in Mombasa, alhamdulillah, they have established themselves. We want you, when you retire in 2032 and you go back to Sugoi, tukikutana ukilisha mifugo yako tunakuambia ile college ulitujengea ndio hii hapa. So tafadhali daktari, that is the request. Lastly, Daktari, on the same note, I'm not making any other new request. Your Excellency, leaders are remembered not only for the roads and hospitals, but for the knowledge they enable. By establishing this college, you will plant seeds of wisdom that will uplift generations to come. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Okay, my brother. Asante sana.
Thank you.
Haya, shukrani.
Kuku yangu.
Haya, haya, nitakumbuka kuku yako.
Aya, Sheikh, naona umeuliza hiyo cockerel yako, nafikiri rais wetu ameisikia, na yeye mwenyewe ni mfugaji wa kuku, so nafikiri atakuona nyuma ya tent. So and na Prime Cabinet Secretary, naona tunapigania Western. You know, Western also has a huge Muslim bloc. Pande ya Mumias, Vihiga. Actually, when tuta present wale regional speakers, you will see the diversity amongst the Muslim community. Now, Your Excellency, with your humble permission, allow me now to move to the next phase of our program. So nataka sasa ni invite wale regional leaders, regional speakers, naye naanza na from Western, Sheikh Abubakar Kombo, na una dakika moja. Abubakar.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khalqihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Sifa njema zimwendee Allah subhanahu wa ta'ala, na rehma na amani ziwe juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukurani ya pili, natoa shukurani kwa rais na mawaziri na masheikh na maimamu inshallah. Tunasema mara ya pili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama ujumbe wetu kwako Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa, sisi kama ulama kazi yetu ni tatu: kukumbusha Mwenyezi Mungu uongozi ni amana, na hili Mheshimiwa Rais umelitekeleza kwa sababu kufikia sasa Mluya, Mluo, Mkikuyu, Muislamu, Mkristo wote hawa wamepata haki ya serikali yako. Jambo la pili, kukumbusha. Jambo la pili, kazi yetu kukumbusha watu. Sisi tutaendelea kuambia watu wako watiifu wafanye kazi, waache fitina, kwa sababu wewe mwenyewe ni mchapa kazi, Mheshimiwa Rais.
Jambo la tatu, kushirikiana nawe. Tatizo umaskini, dawa za kulevya kwa vijana na mfumo wa bei ya haya hayataponyeka bila serikali na dini kufanya kazi pamoja. Milango ya misikiti na madrasa ziko wazi kwa ushirikiano. Matatizo mbele yako mtukufu Rais, nitapeana matatizo mawili tu. Tunaomba usaidizi mheshimiwa, kwa heshima kubwa, na tunakuomba jambo la kwanza, tulinde dini yetu, tusaidie misikiti, madrasa na masomo ya Kiislamu, watoto wetu wapate malezi ya Kiislamu. Jambo la pili, tulinde maadili. Leo kuna mashambulizi dhidi ya familia, tusaidie sheria na sera zilinde familia za Kiislamu na Kikristo. Ahadi yetu kwako Mheshimiwa Rais, kila Ijumaa tutakuombea dua sisi kama Waislamu. NB, ndugu ya Muislamu, Rais, Mheshimiwa Rais, tunaahidi ushirikiano na sisi tunakuomba hekima na uongozi wa haki. Mwenyezi Mungu akuongoze na akuondolee fitna na maadui yako na kupatie baraka ndani ya maisha yako ili tupate kutuongoza Rais. Shukran sana.
And shukran sana Sheikh Abubakar kutoka Magharibi. Sasa nitamuita Dr. Hussein Halake kutoka Eastern. Your Excellency, we have just segmented them in the old provisional arrangements.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. His Excellency our President Dr. William Samoei Ruto and the all protocol observed. Kwanza kabisa namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujumuisha hapa katika ikulu ya rais. Kulingana na wakati ningetaka kusema mengi sana, lakini wakati hainiruhusu. Kwa hayo machache, kwanza kabisa mimi sio mara yangu ya kwanza kuzuru hapa State House, lakini leo niko na furaha tele kabisa kujumuika na maimams wenzangu kutoka nchi yetu Kenya nzima. Kwa hakika hawa maimams ni tabaka muhimu sana ambaye inaunganisha serikali na communities ambaye wako chini. Kwa hivyo hii ni milestone mzuri sana umeiweka Dr. William Samoei Ruto. Kwa hakika tunawashukuru sana kwa hii mkutano wa leo. Ya pili, I stand before you with a heart full of gratitude on behalf of the Muslim scholars from Eastern Region and the entire Muslim community in Kenya. We sincerely thank you and your government for recognizing the important role that faith leaders play in shaping the moral fabric of our nation and for ensuring that every religion is accorded equal respect, dignity and opportunity. Ya mwisho ya kwamba mambo ambaye ni muhimu sana katika maisha ya binadamu ni usalama, ni usalama. Kulingana na hayo, Islam teaches us that saving one life is like saving a whole humanity and has never been, and that is the greater blessing than peace. For this reason, the pulpit has never been a place to spread division.